Wa Fedha ndugu yangu Mpango pamoja na viongozi wengine katika taasisi hiyo ambao wamewezesha makusanyo makubwa sana hata kuweza kufikia malengo haya ambayo tuliyakusudia tunapoelekea uchumi huu wa viwanda kwa maana ya 2025 tuwe tumefikia uchumi wa kati. Mheshimiwa Spika, naomba pia nizungumzie swala la msajili wa vyama vya siasa. Mheshimiwa Spika, mimi naomba tu niulize kwamba imetokea hapa katikati, tumemsikia Lijualikali, tumemsikia Mwita Waitara akizungumza kwenye vyombo vya habari, lakini pia tumewasikia wabunge wawili wa viti maalum kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambao walikuwa wakilalamikia michango mbalimbali ambayo imekuwa ikikusanywa wakikatwa katika mishahara yao, na kwamba hawatambui hiyo michango, fedha hizo zinapelekwa wapi. Wakati huo huo, ajenda hiyo imekuwa ikibagua, wengine wanakatwa michango hiyo, lakini wengine pia hawakatwi. Mbaya zaidi, Mheshimiwa Spika, wamesikika wabunge hawa wawili wakilalamikia jambo ambalo limesikitisha sana. Sisi kama wanawake inabidi tusimame kuwatetea wanawake wenzetu, kwamba wanawake hao wamelalamika kwamba wamekuwa wakidhalilishwa hasa katika masuala ya ngono katika chama chao. Sasa
Mheshimiwa Jacqueline, utaendelea tu baada ya sekunde mbili. Na mimi ni mshangae wa Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Hivi baadhi ya vyama kuweka masharti ndani ya katiba zao na kanuni na nini za kuwa ni TRA, wanakusanya mapato, wanakusanya kodi, ni mkusanyaji wa kodi, vinakusanya kodi kwa kuweka kabisa masharti, kila unachopata pay as you earn wanaweka mle, kila unachopata asilimia 30 unaleta hapa, kila unachopata 10% unaweka hapa. Msibishe nyinyi, tunazungumza vitu vya msingi sana. Huwezi kuweka katika taratibu zako ukusanyaji wa kodi kwamba kila huyu anachokipata asilimia fulani unaleta hapa. Haiwezekani. Inawezekanaje hivi vitu? Asilimia 30. Mimi nahangaika hapa Jumanne watu kidogo kuhusu utaratibu, halafu asilimia 30 ya hiyo wanadaiwa na chama fulani. Kweli hiyo, is that fair? Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa Fedha, hebu huko mbele ya safari vyama vya namna hii viangalie. Huwezi kujigeuza chama cha siasa kuwa mkusanya kodi. Haiwezekani. Na ndio maana TRA inabidi ifuatilie hii kodi iliyokusanywa huko, maana ni kodi ya serikali. Endelea Mheshimiwa Jacqueline, ulinikumbusha jambo muhimu sana.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kukazia hapo. Mheshimiwa Spika, mimi nimesikitishwa sana kwa sababu hiki ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Wamejitokeza wabunge wao wanawake kulalamika. Hakuna yoyote yule kiongozi wao, hata kiongozi wa wanawake wa chama hicho hajachukua hatua yoyote ya kuwaita, kuwasikiliza hoja zao. Lakini imeendelea kuwa hivyo hivyo kimya. Mimi najiuliza tu, mwenyekiti wa chama hicho yuko wapi? Je, hajasikia hizo habari? Na ni nani anayefanya kazi ya kuwadhalilisha kingono? Hiyo tunahitaji kujua. Na kama yuko mtu ambaye anawadhalilisha kingono, basi mimi naomba msajili wa vyama vya siasa akae na kufuatilia chama hicho, akafanya upembuzi yakinifu huko, awahoji wanawake hawa ambao ni wabunge ambao wamekuwa wakidhalilishwa, wameshindwa kuvumilia mpaka wamejitokeza nje. Maana yake haya mambo ni ridhaa. Kama unaenda kushughulikiwa bila ridhaa yako, maana yake ni tatizo. Na ndiyo maana sasa wameamua kujitokeza hadharani wakilalamikia hilo. Lakini jambo jingine niwaombe pia, TWPG hawajafanya kazi yao ipasavyo katika eneo hilo.
Taarifa, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, taarifa.
Mheshimiwa Jacqueline, kuna taarifa kutoka kwa Yosefa Komba.
Mheshimiwa Spika, naomba nimpe taarifa dada yangu Jacqueline kwamba anachokifanya ni kuzidi kuwadhalilisha hao wanawake. Lakini nimuombe pia awashauri kama kweli wamefanyiwa hivyo, viko vyombo vya dola vinaweza kushughulikia hayo mambo. Awashauri waende huko.
Ndicho anachokifanya.
Asante. Awashauri, asiongelee kuhusu vyama.
Ndicho anachokifanya. Kwa hiyo kaa chini afanye hiyo shughuli.
Awashauri.
Ushauri huo unapewa Mheshimiwa Msongozi.
Mheshimiwa Spika, huyo anayeongea na yeye Kunifuata kama dada yake anatoka naye pia mkoa wa Ruvuma, akaniambia na yeye ana tatizo hilo hilo. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Spika nikwambie kabisa kwamba katika hilo wenzetu wamekuwa wakiteseka sana, wanateseka sana.
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Mimi naomba msajili wa vyama vya siasa aingilie kati.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Kwanza ifahamike.
Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Mwakajoka, mambo ya kina mama hayakuhusu.
taarifa. Taarifa, taarifa.
Hayo yawachie wenyewe.
Taarifa. So wanadhalilishwa na wanaume.
Mheshimiwa Msongozi, malizia hoja yako.
Taarifa.
Mambo ya unyago hayakuhusu Mwakajoka.
Kwanza Mheshimiwa Spika, ifahamike hizo fedha zilizokatwa zimekwenda wapi na zimefanya kazi gani, na kama ingekuwa halali hawa wasingelalamika.
Mheshimiwa Spika, kuhusu utaratibu. Mheshimiwa Spika, kuhusu utaratibu.
Lakini jambo jingine,
Mheshimiwa Spika, kuhusu utaratibu.
kwa nini kwa nini katika chama hicho,
Mheshimiwa Spika, kuhusu utaratibu. Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Spika. Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Spika, siko tayari kudhalilishwa.
Mheshimiwa Spika, ifahamike katika chama hicho,
Kuhusu utaratibu.
Naomba
kwa nini wamekuwa na tabia ya kuwaingilia wabunge wa viti maalum kwenye
Mheshimiwa Spika, kuhusu utaratibu.
Yosefa usilete fujo.
Chadema?
Kuhusu utaratibu.
Yosefa usilete fujo.
Sileti.
Mheshimiwa Spika,
Hujaruhusiwa kusema. Nani amekuruhusu kusema?
Mheshimiwa Spika, naomba nilindiwe dakika zangu, dakika 4 bado sijazitumia Mheshimiwa Spika.
Kaa chini.
Mheshimiwa Spika, kuhusu utaratibu.
Nimekwambia ukae chini. Kwa sababu unaleta fujo, kaa chini. Nakupa kaa chini mara ya mwisho.
Mheshimiwa Spika, Benki ya Kilimo. Mheshimiwa Spika, mkoa wangu wa Ruvuma ni mkoa ambao
Nitashughulika naye nje hapa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Msongozi, naomba ukae. Mheshimiwa Yosefa, umekuwa ukiwasha maiki, kila ukielekezwa hutaki kusikia. Sasa
Ananizalilisha.
hebu msinipigie kelele ninapotaka kufanya maamuzi yangu. Mheshimiwa Yosefa, kwa salama na amani, naomba utupishe. Sergeant at Arms akichelewa dakika 2 mumuonyeshe njia iliko, kwa sababu ananichukulia muda wangu. Naangalia tuna mwingine anataka kuelekea huko huko. Ukiniletea fujo hapa nakwambia urudi Jumatano ijayo tu. Kwani mbona rahisi? Na si mnaelewa maana ya hilo neno? Malizia dakika yako moja Mheshimiwa Jacqueline.
Mheshimiwa Spika, vyama vya aina hii tunamuomba msajili wa vyama vya siasa viondolewe. Mbaya zaidi, hata mwenyekiti wake juzi amefanya vitu vya hovyo kabisa. Amekwenda kustarehe, kunywa pombe zake, alafu anasingizia kwamba amekamatwa, amepigwa na watu wasiojulikana. Watu gani? Wakati sisi tunaishi pale Medeli, tumemsikia kabisa akipandisha ngazi kwenda kwa nyumba ndogo yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, lazima tuwe wawazi katika mambo haya ili serikali isiendelee kuchafuliwa.
Taarifa, mwenyekiti. Mheshimiwa Spika.
Mwisho, Mheshimiwa Spika, naomba niombe Benki ya Kilimo, Waziri Mpango, ninaomba Benki ya Kilimo iende mkoani wa Ruvuma kwa sababu wakulima wa mkoa wa Ruvuma wanalima sana. Hata mwaka jana tumepata kushika nafasi ya kwanza, tumeshika nafasi ya kwanza kwa uzalishaji wa mazao ya nafaka. Tunaomba Benki ya Kilimo iende kule kwa sababu wale ndio walengwa. Mheshimiwa Spika, baada ya maneno hayo machache, ninamshukuru sana Mungu, ninakushukuru wewe, namshukuru Mheshimiwa Rais, ninawashukuru wabunge wote kwa mashirikiano mazuri na wananchi wa mkoa wa Ruvuma, hususan wanawake wa mkoa wa Ruvuma. Asanteni sana, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Jacqueline Msongozi. Nilishakutaja Mheshimiwa Esther Alexander Mahawe na atafuatia na Mheshimiwa Riziki Lulida. Kijiandae.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru sana kwa kunipatia nafasi hii. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali cha kuhudumu katika nyumba hii takatifu hapa duniani kwa miaka 5 sasa. Mheshimiwa Spika, nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wangu Dr. John Pombe Magufuli kwa mambo makubwa aliyoitendea Tanzania. Amekuwa rais wa mfano duniani.
Mheshimiwa Spika, nimwombee rais wangu, Mungu aendelee kumwongezea umri, amkinge na majanga yote na hatimaye aendelee kushinda kwa kishindo katika uchaguzi ujao. Mheshimiwa Spika, katika mkoa wetu wa Manyara tumefanyiwa mambo makubwa sana na serikali ya awamu ya tano. Ukizungumzia swala zima la elimu, Mheshimiwa Spika, maboma mengi yalimaliziwa, matundu mengi ya vyoo yalijengwa, shule nyingi zilikarabatiwa na walimu madai yao na manunguniko yao yamepunguzwa kwa kiwango kikubwa sana katika mkoa wa Manyara. Nipongeze sana serikali ya awamu ya tano. Mheshimiwa Spika, ukisogea kwenye swala zima la afya, vifo vya kina mama na watoto vimepungua kwa sababu ya upatikanaji wa hospitali za kutosha, zahanati, vituo vya afya kama ambavyo ninaweza kuvisema kwa haraka haraka. Tumepata zahanati 1198. Mheshimiwa Spika, vituo vya afya 487 kabla ya awamu ya tano kuingia madarakani. Kuanzia uhuru mpaka 2015 tulikuwa tuna vituo vya afya 65 nchi nzima. Leo tunavyo 487. Mheshimiwa Spika, juhudi hizi sio za kubeza hata kidogo. Kwa hiyo nipongeze sana serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi. Tumepata hospitali za afya. Kwa mfano mkoa wa Manyara wilaya tatu zimepata hospitali za wilaya ambako ni Simanjiro, Mbulu pamoja na Babati vijijini. Hivi vitu havikuwepo Mheshimiwa Spika. Ninaomba sana nipongeze serikali yetu. Mheshimiwa Spika, tumepata hospitali za rufaa 10 na za kanda 3. Lakini sio hivyo tu Mheshimiwa Spika, magonjwa mengi yalikuwa yanatibiwa nje ya nchi. Serikali imeweza kuokoa fedha nyingi zaidi ya bilioni 20 kwa sababu ya wagonjwa wa magonjwa haya ya moyo, figo na magonjwa mengine tatanishi kutibiwa ndani ya nchi yetu. Hii ni hatua kubwa. Mheshimiwa Rais, Mungu ambariki sana. Mheshimiwa Spika, tulikuja na agenda ya kumtua mama ndoo kichwani. Sasa hivi at least akina mama wana uwezo wa kwenda saluni, nywele zimeota. Maeneo mengi yamepata maji safi na salama kwa asilimia zaidi ya 85 katika maeneo mengi ya mkoa wa Manyara na Tanzania kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, nimshukuru sana Rais kwa hili. Ameweza kusaidia kina mama sasa wana uwezo wa kwenda kufanya mambo yao ya kazi zao za ujasiriamali, kwenda kutafuta fedha kwa ajili ya familia zao. Muda mwingi walikuwa wanapoteza mabombani na mitoni kutafuta maji. Mheshimiwa Spika, jambo hili sasa linaanza kuwa hadithi katika mkoa wetu wa Manyara na maeneo mengine ya nchi hii. Mheshimiwa Spika, nizungumzie masuala mazima ya miundombinu. Mambo mengi yamefanyika, barabara za lami. Makao yetu makuu yaliyoko wilaya ya Babati yamepata lami kilomita 35. Taa zinawaka utasema ni Toronto. Mheshimiwa Spika, nipongeze sana juhudi hizi. Tumesikia kurekebishwa, kujengwa kwa viwanja vya ndege, kujengwa kwa meli katika maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunawezaje kupuuza juhudi zote hizi? Hata kama huoni basi na masikio hayasikii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kule kwetu Mbulu wanasema life is so hard to a blind person. Niwaombe tu wale ambao mpaka sasa basi ni vipofu, haidhuru, nina hakika masikio yao yanasikia na yanaona juhudi kubwa iliyofanyika katika nyanja tofauti. Mheshimiwa Spika, ukianza kuelezea mambo yaliyofanyika katika serikali hii ya awamu ya tano, hata ungepewa kutwa nzima bado hayawezi kuisha. Lakini itoshe kusema Mheshimiwa Rais na serikali yake, Mheshimiwa Dr. Mpango na wizara yako ya fedha na watendaji wote, Mungu aendelee kuwabariki na aendelee kuwakinga na majanga yote ili kwamba ndoto zenu zikaendelee kutimia kila itwapo leo ya kuendelea kuwahudumia Watanzania. Mheshimiwa Spika, ninajua dakika hizi hazitoshi, ni dakika 5 tu, lakini niweze kusema tu kwamba nipongeze pia serikali ya awamu ya tano kwa kuongeza pato la taifa kutoka asilimia 6.2 kwa miaka mitano kwenda asilimia 6.9. Ongezeko la asilimia 7, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ongezeko kubwa na limeingia katika historia katika nchi zetu za Afrika. Hili ni jambo kubwa na si jambo dogo. Lakini serikali pia imejitahidi sana kukusanya mapato kwa njia ya kielektroniki na upotevu mwingi wa fedha umeweza kuepukika. Hii imepelekea miradi mingi kufanywa kwa fedha zetu za ndani. Nipongeze sana serikali. Mwisho, niwashukuru sana wanawake wa mkoa wa Manyara kwa kunipa ridhaa ya kuja kuwawakilisha katika bunge lako tukufu, Mheshimiwa Spika. Mungu awabariki sana na Mungu akubariki wewe pekee, wewe pia pamoja na naibu wetu Spika na wenyeviti wote waliotuongoza katika kipindi chote cha miaka 5. Mungu awabariki sana. Naomba kuunga hoja mkono.
Asante sana Mheshimiwa Esther Mahawe. Mheshimiwa Riziki Lulida atafuatiwa na Mheshimiwa Hongoli.
Na Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nami nikushukuru sana na kwa kunipatia na kuniona. Nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyenijalia afya njema, na niwaombee wabunge wenzangu wote kwa pamoja, Mungu awape afya njema ili Mungu awajalie na muweze kurudi tena. Mheshimiwa Spika, wewe binafsi nimshukuru naibu spika, nimshukuru katibu wa bunge, niwashukuru mwenyekiti wetu wa kamati ya bajeti na wajumbe wote. Kwa kweli mimi ni mjumbe wa kamati ya bajeti. Amefanya kazi mzuri ya taasisi na kazi aliyofanya nataka nampongeza lilifu ya kutuondolea madola hayo yote. Hivi tunataka nini kwa Mwenyezi Mungu? Ujasiri mkubwa na kipaji kikubwa alichopata Mheshimiwa Rais lazima tumpongeze. Dunia yote inampongeza. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mnataka nini? Hata mtu unaweza kuzaa watoto 10.